Ambazo zinafanyika kwenye taifa la Kenya, msikilizaji, kuna kukopa kwa madeni.
Kukopa kwa madeni.
Wakenya wanakopa sana. Tulisema si loan, ile ni overdraft.
Ah, ah, ile yetu ni overdraft. It's an overdraft facility.
Ile if you know you know, but that's not a loan.
If you know, you know. That's not a loan. Uh-uh.
Ile ni overdraft facility.
It's an overdraft facility.
Unapokopa ndugu yangu, ule mkono ambao unakopa na ule mkono ambao unarudisha, ule ambao unakopa unakuwa mwepesi sana, lakini ule ambao unarudisha
Kurudisha. Hata nikwambie, ukikopa unakopa na unakopanga na roho mzuri na roho safi, ukijua tu wenyewe by hii siku nitarudisha hii pesa.
ndio
Honestly, hata leo ukienda kukopa, Ben kuja kukopa na nikwambie kesho nitakurudisha pesa. Trust you me, my intentions are pure. Kesho nitakurudisha pesa. Lakini kesho hiyo pesa ikifika, bro, mimi najua nitakurudisha pesa kesho. Hadi nikilala najiambia, pesa ya Ben nitarudisha.
utarudisha, lakini ule mkono ambao unarudisha, ndugu yangu, kule maeneo ya Nyanza, na si taarifa nzuri msikilizaji, ambao nataka kusema, ndio maana tutasema kukopa kwa madeni si kuzuri, lakini ni vyema kukopa madeni kama unajua njia ambayo utajua kulipa nayo, kama umejipanga sawa sawa, ndugu yangu, na kama lile deni utaenda kutumia kwa njia ambayo ni nzuri.
Hiyo pesa ikifika kwa mfuko, haitoki. Nzuri.
So ukiangalia jamaa alipata na madeni ambayo alifaa kulipa, na ikafika mahali ndugu yangu kurudisha yale madeni ikakuwa ni vigumu.
Akashindwa kurudisha deni.
Unajua jamaa alifanya nini? Jamaa alienda kujitia kitanzi.
Seriously.
Niambie alienda kujitia kitanzi wapi? Si nyumbani, si kwenye barabara. Jamaa alienda kanisani.
Akasema yani mahali Mungu amemfikisha tu the end.
Akasema hapa hapa kwa baba, nyumba baba, ndio nataka nifanye nini? Nijitie kitanzi. Naposema baba, si baba yule ambaye mmezoea. Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu.
It's very sad.
Very, very, very sad.
Very sad.
And I was looking at that story, licha kwamba kuna ni wakati mgumu hasa kwa taifa la Kenya wakati wa uchumi.
Very, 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 very sad.
Unajua tulikuwa tunaangalia mambo na umaskini vile umepelekwa Kenya mbio. Ni vitu ambavyo vinafaa tuangalie ndugu yangu, vitu kama hivi.
Na pia
Unavokopa uangalie, je, hili deni mimi nitalipa aje?
Exactly. Na pia ukiangalia pia kuna ile story ilikuwa kwa Standard, by the way. Hii ile familia ilikuwa Nyeri, iliweza kupoteza shamba, nyumba kwa Shylock.
Aha. Sheila.
Deni. Deni. Imagine mtu anashindwa mahali pa kwenda sasa. Hana mahali pa kwenda. You don't have any option. Nyumba umepeana. Na hii ni deni tu ulipeana ukamena nipe tu aka 100K ama 50K, anashikilia na nyumba yangu na shamba yangu, nitakusort.
Anasema, I was looking at this thing, I was talking to a certain parent huko TNC. Ananiambia pia yeye alichukua loan ya milioni 1 akitaka kutengeneza hostel.
Hostel ya kuhost students hapa.
Hostels ya host to students. Na ukiangalia saa hii hawa wanafunzi saa hii wanakuja in phases ndugu yangu. Yeye akatengeneza hostel na kaagree na ile benki ambayo ilimpatia mkopo, atakuwa analipa 70,000 kila mwezi hadi zifike ngapi? Ile milioni 1.
Ile moja.
Ndugu yangu, wanafunzi wanakuja in phases, alafu COVID-19 came.
Na huyu ni mtu wa 20. No, na trust you me. Students, unajua tu students wenye wanakuanga. Watu wa economical kabisa.
Huwezi tegemea.
Na labda mtu alitengeneza nyumba, akasema na charge 10,000 per student. Na unapata wanafunzi wanasema, si tunataka ya 7,000.
Na hata wanafunzi wenyewe hawatoshi, hawako huko.
We.
Itabidi ndio wapate, labda urudishe bei chini.
Na saizi, wacha nikwambie saizi ni 4 years. 4 years kwa namaliza anasema niko shule only 3 months.
Aha.
How mbona nikuje niishi nyumba mpya 3 months? Wacha niishi yenye nalipa 2K.
Anasema I want to save.
I want to save, ndio nitoke huko nje nianze
Ndio nikianza kuishi.
na niende ni hustle.
Na kutishia watu.
Ati
Lakini by the way, watu wakuwa macho. Kuna siku nilikuwa naambia watu, unapochukua ule mkopo, unapochukua deni, jamani, angalia zile interest ambazo unatozwa.
Exactly.
Angalia zile kanuni ambazo zimewekwa kule mkopo.
Exactly.
Terms and condition matters a lot. Unachukua mkopo ambao kidogo unasema hata riba yake itakuwa unapiga mara mbili marudufu. Wewe hukusoma, haraka haraka tu mbio mbio umesaini kitu. That's why mimi naambia watu wengine, itafika mahali unapoenda kuchukua deni, unapoenda kuchukua mkopo, itabidi inafika mahali unaenda na wakili wako. Because people are suffering.
Sana.
Angalia kama wamepoteza shamba, ancestry land.
Unajua mtu haizi soma, asomi zile guidelines ama zile rules Kenya wamepeana pale hivi wakisema tunakupea mkopo na hii na hii ndio inafaa unilipe.
Aha. Ndio.
Unaangalia mtu baadaye kuja kulipa ni ana realize, nalipa double the amount nilichukua. Yeye labda hakusoma, hakujua kwamba ukifika this time tunaanza kuincrease hiyo pesa.
Akusoma.